Waheshimiwa watazamaji wa Omokenya TV mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo, natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa uchambuzi wa siasa haswa katika taifa la Kenya, kituo ambacho unaweza kuamini kwa habari za kina, kwa sababu tunahakiki kila jambo kabla ya kulileta hewani. Sasa kamenuka. Rais William Ruto ameweza kutumiwa ujumbe mbaya na mkali na mzito zaidi akiwa katika ikulu yake ghafla. Katika kanda hii nitakueleza nani ametuma ujumbe mbaya ikulu na nia yake ilikuwa gani na sababu ni zipi na ujumbe huu unamaanisha nini na unasema nini. Hayo ndio maswali ambayo tunaenda kuyajibu, kisha baadaye nitakuwa nachambua hizi siasa pamoja. Siku ya leo, siku ya Jumatano, kulikuwa na shughuli kubwa katika viongozi wale ambao hawaungi mkono Oburu Odinga, hasa katika uongozi wa chama cha ODM. Linda Mwananchi ambayo ilianzishwa na Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM walikuwa na mkutano siku ya leo na akina James Orengo na wengine wale ambao wanaunga mkono Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu, ili kuangalia 10 point agenda, yaani makubaliano yale ambayo yaliwekwa kati ya mwenda zake hayati Raila Odinga na William Ruto. Ni kipi ambacho kimetimizwa haswa kwa makubaliano yale? Edwin Sifuna kuna ujumbe mbaya ambao aliweza kuachilia kwa ikulu ya Rais William Ruto. Naomba kuweka sauti yake. Ai, tuisikize. Ni hatari. Nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja kwa sababu hiyo sauti ndiyo inaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia. Naomba tusikize sauti yake, lakini kabla niweke hiyo sauti, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni, karibu ingia na viatu pasipokuwa na uoga, subscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Ikiwa hauja subscribe, bonyeza ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed, na kando yake kuna kengele. Bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV imeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Tusikize Edwin Sifuna.
See the representation of the people in those dances we are being shown on TV called Linda Ground. And that is the doing of William Ruto. He has supplied resources outside party channels as a leader of a political party. I wrote in that MOU that William Ruto's government will respect the identity and integrity of all political parties. Because he didn't read it, he doesn't know that it is there. What he has done to my party, ODM, I can speak for Baba. Baba will never forgive Ruto for what he has done to ODM. ODM today is unrecognizable. We used to be the party that fights for the people. We used to be the ones representing the interests of the people.
Sauti hiyo ni ya Edwin Sifuna. Umetegea ama umesikiza ujumbe mbaya ambao ameweza kutuma ikulu ya Rais William Ruto, huku akisema ya kwamba the late Raila Odinga will never forgive Ruto for what he has done for ODM political party. Akaongeza akasema ya kwamba nowadays ODM is unrecognizable. Yaani ni chama ambacho hakikubaliki. Na Raila penye yupo sasa hivi hawezi kumsamehea Ruto kwa kile ambacho amefanyia chama chake cha kisiasa ODM, kwa sababu Raila Odinga alisema ya kwamba hata asipokuwa chama kitaendelea kisiasa na kufanya makubwa. Sasa Edwin Sifuna ndiye amedai kwamba Raila hawezi kumsamehea William Ruto kwa kusambaratisha chama cha ODM kulingana na yeye. Hayo ni madai yake. Now, I want to put Edwin Sifuna's remarks into perspective because we really need to understand the context that is within Edwin Sifuna's sentiments politically. Matamshi haya ya Edwin Sifuna yanamaanisha nini? Point number 1, ODM is dead.
Yeye mwenyewe ameona chama cha kisiasa cha ODM kimezama na kimekufa, kimepoteza umaarufu wake. Ikumbukwe sasa hivi wakati tulipokuwa na chaguzi ndogo katika sehemu mbalimbali humu nchini, kwa sababu ODM kilikuwa kimekita mizizi sehemu zote katika taifa la Kenya, lakini sasa hivi wawaniaji hawataki kutumia chama cha ODM kuwania viti hizo. Ndio maana wakati tulipokuwa na chaguzi ndogo hamna yeyote ambaye yupo na interest ya kutumia chama cha ODM. Kwa hivyo kimekufa. Ndio maana anamlaumu sasa Rais William Ruto kwamba yeye ndiye amefanikisha ODM kupoteza umaarufu wake wa kisiasa, na ni chama ambacho hakiwezi kukubalika kwa Wakenya kulingana na Edwin Sifuna. Namba 2, matamshi haya yanamaanisha nini? There is no single day Sifuna will support President William Ruto. Kwa sababu gani? Ameona tangu Raila Odinga aage dunia, ODM imeyumba, na yeye akiingia kwake atayumba kisiasa. Ndio maana anarusha makombora makali Ikulu kwa Rais William Ruto kwa kudai kwamba yeye ndiye mwanzilishi ama yeye ndiye msingi kusababisha ODM kupoteza umaarufu na hawezi kuungana na the so-called broad-based government. Liwe liwalo, liwalo na liwe. Wakati walikuwa na mkutano Linda Mwananchi, viongozi mbalimbali waliweza kuzungumza. Babu Owino, Gavana James Orengo, mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kitutu Chache Kusini Anthony Kibagendi, wote walifutilia mbali yale yote ambayo yaliweza kusemwa wakati tulikuwa na PG, yani parliamentary meeting yesterday, mkutano ambao uliweza kufanyika katika majengo ya KICC Nairobi. Wakasema yale ambayo walizungumza hayapo katika makubaliano ya ODM na UDA kwa sababu hakuna chochote ambacho kimetimizwa. Kisha baadaye Orengo akasema ikiwa ni asilimia wangetoa 1% tu kwa yale ambayo yamefanikishwa kati ya ODM na UDA kwa mwaka mmoja sasa. Kisha baadaye Edwin Sifuna akasema makubaliano yale ni kama yamezama, hamna lolote ambalo limeleta mabadiliko, kwa sababu yeye ndiye aliandika kile ambacho kilikuwa katika makubaliano yale, kwa sababu yeye ni katibu mkuu wa chama cha ODM. Sasa Sifuna anamlaumu Rais William Ruto kwamba yeye ndiye amesababisha ODM kupoteza umaarufu, na hakuna siku vile anadai Raila Odinga mwenda zake hayati atamsamehea William Ruto kisiasa. Na ODM sasa hivi tunapozungumza, it is divided. Sifuna ameenda upande huu mwingine, Oburu Odinga na Gladys Wanga ambao wanaimba two term, two term, two term wako the other side. Mjinga akierefuka, mwerefu hujipata mashakani. Watu wa Rift Valley, Bonde la Ufa, nani amewaona wakiimba two term, two term, two term? Kwa sababu waliweza kushiriki kumchagua Rais William Ruto. Watu wa Mlima Kenya, akina nani umeona wanaimba two term? Lakini ODM ambayo iliingia serikali jumuishi hivi majuzi ndio wanaimba two term. Fikiria hilo.
Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are, then remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically by Omokenya TV that we have uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also at our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Be blessed by our Supreme Being, Whole of Heaven. Bye bye.